Tarehe wiki moja na nusu iliyopita, Jumatano, sijui ilikuwa tarehe ngapi, tarehe 28 mpaka tarehe juzi. Juzi ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 4, tarehe 4, tarehe 4. Nilikuwa chini ya polisi. Polisi waliniweka lock up kwa sababu ya taarifa ambazo wamepata. Wakaja wakanichukua, wakaenda wakanihoji, nikawaeleza, wakaridhika, taarifa nilizowapa, wakaniweka ndani tangu siku hiyo. Kwa hiyo sijui kwa nini waliniweka ndani, lakini waliniweka ndani tangu siku hiyo mpaka juzi. Juzi tarehe 4. Tarehe 4 saa 2 usiku, saa 2. Kwa hiyo ni karibu siku saba, siku saba wameniweka ndani kule. Sasa ni sawa si sawa, wanajua wao. Wanajua wao kwa nini wameniweka sawa. Lakini mimi naona kama si sawa. Si sawa kwa polisi kuniweka ndani kwa muda wote huo bila kunifikisha kwenye vyombo vya sheria. Sawa, waliniweka ndani. Kwa hiyo mimi siwezi kusema zaidi juu ya hilo. Polisi wanadai kwamba nimefoji vitu. Hapana, mimi nafikiri polisi misdirect wao peke yao. Wanajiongoza katika msingi, na kama ningekuwa nimefoji vitu wangenichukulia hatua. Wangenichukulia hatua. Wao wanapodai kwamba nimefoji, forgery ni kwamba nimeandika vitu ambavyo sivyo, jambo ambalo si kweli. Nimewaeleza kwamba nimesaini mkataba, ndio mlionileta hapa, ndio nimechukua ni polisi. Sasa sijawa nimefanya kitu kingine, sijasema kitu kingine, lakini polisi wao wanajipotosha, wanawapa wrong information, wanawapa taarifa ambazo si za kweli. Ingekuwa ni kitu umefoji, ni kitu unakataa, lakini mimi sijakataa, nimekubali. Sasa wao sijui wanaelewa namna gani. Saba wafanyabiashara wawili wa Tanzania na Mturuki. Tanzania na Mturuki ndio walioingia mkataba, walikuja kwangu kusaini, na mimi sisi mawakili kazi yetu ni kusaini mikataba. Tukasaini ile mkataba, wakatuma hela, wakatuma kwangu, wakaniagiza namna gani niwe natoa hizo pesa. Nikaingia pesa na nikawa nawalipa wateja. Nikawa nawalipa kwa maelekezo yao. Sasa wateja kutokosa kufanya au kufanya ni wao wenyewe wanajuana. Kwa nini ameshindwa? Huwezi kujua. Huwezi kujua.
Na pengine huo mkataba ulikuwa unahusu nini?
Mkataba wa korosho na mkataba wa Simsim.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.